Na tunajua rafiki wa dhati tunayo, na kwa sababu tumekwama na yeye, au namna gani? Na ni kweli tumekwama na Ruto kwa sababu naye Ruto amekwama na sisi, au namna gani? Kwani mnafikiri tungekuwa na kiti ya rais? Mnakumbuka when Ruto was very categorical and he said during a daytime in politics he cannot play guesswork, au namna gani? Na alisema mimi sitauliza hiyo kubwa, wewe Mudavadi na Uhuru ng'ang'anenieni hiyo, mimi mniache hapa chini. Lakini huyo mzee mwingine hiyo rafiki yenu namuona watembelea huko, eh? Wakati aliona muona si alitoroka usiku na akahama, lakini huyu ndugu yetu alihama. 50 plus 1 tunataka kutanganyana, tungepata mtu wa kujazia kikapu, halafu sasa badala ya kurudisha mkono kwa njia ile njia ya kunyorosha mkono, wewe unataka kumrudishia kikapu na mawe. Hiyo ndio shukurani? Sisi ni watu wa cha Mungu. Na kwa sababu nimesikiza pastor wa leo asubuhi na vile alitupeleka, wega urehagwo na kĩ na wega ndũrehagwo na ũ. Kama kuna mtu tuliambiwa tupeleke nyumbani apumzike, alafu wa Mungu tuambie siku gani huo mzee alirudi kuwa sio mtu wa aina hiyo mlituambia. Alafu unaona marafiki wangu wengi wakituambia ilikuwa ni siasa wanapiga. Kwa hivyo kuna watu wanatutanganya kwa siasa ati mtu wa aina fulani, alafu sasa hii wanataka kutuambia wamemuosha, sasa amekuwa ni mtu safi kabisa, sasa ni ndugu yetu. Hiyo tutakubali? So yangu ni kuambia jameni, kwa sababu najua senator atanipa dakika chache sana, ni kwamba tusimame gangari na tusimame imara. Na kama tunataka kuheshimika miaka ijayo, sisi kama nyumba ya Mlima Kenya tusimame mahali tuna haki ya kusimama, na tunajua ni nani alitujazia kikabu, na wakati wake umefika, tumjazie nini? Kikabu, tulipe uzuri kwa uzuri, au namna gani? Lakini nawauliza ndugu zangu, tusipofanya hivyo kweli, kwa macho ya Mungu na kwa macho ya Kenya na dunia, tutaonekana kama watu wa heshima? Kwa hivyo mimi nawauliza, hata ukiangalia kitu inaitwa tu mboga zile zinauzwa na William Ruto ni za mkulima wa chini, au namna gani? Na bottom up ni ya kuinua jamii ndogo, na sisi ni wakulima ndogo, kwa sababu ukienda Muthithi, na ndugu yangu kanzo la MC wa Muthithi anajua, tushamba tumekatakata, kila mtu ako na less than half an acre, na hapo ndio ng'ombe iko, hapo ndio mti ya kahawa iko. Wale watu labda wananusuru kidogo ni watu wa Kangari juu, kwa sababu shamba ni kidogo, ni bana kidogo, na hata kule vizazi zikija zingine watakatakata nao wawe na nusu nusu ya majani chai. Lakini kama hatutakuwa na mtu wa kutushikilia vizuri, mtu wa kushikilia mkulima huyo hapo kwa kanusu eka, kweli kuna kitu utapata?